Ndoto huwa zinatoa taarifa juu ya mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa kiroho. Moja kati ya mambo ambayo unaweza kuyagundua kwa kupitia ndoto ni kuhusiana na maisha yako ya baadaye au mambo yatakayokuja kutokea maishani mwako. Moja kati ya vitu ambavyo hupaswi kabisa kuvipuuza ni ndoto unazoota. Watu wengi huwa wanapuuza ndoto wanazoota na wanakuja kushtukia mambo tayari yamekwisha kutokea, wakati kumbe ulimwengu tayari ulishakupa taarifa, ulishakuambia nini unatakiwa kufanya au kuna jambo gani litakuja kutokea katika maisha yako ya baadaye. Na moja kati ya njia ambayo ulimwengu huwa unapenda sana kuitumia ni kwa kupitia ndoto. Huu mwili wetu wa nyama hauwezi kuona mambo ya rohoni. Kwa hiyo ulimwengu unapenda kutumia ndoto. Zipo njia nyingi, lakini ndoto ni common. Kila mtu lazima aote, na kwa kupitia ndoto una uwezo wa kujua mambo mengi sana yanayoendelea katika maisha yako. Sasa leo nataka tuongelee ndoto ambazo zinamaanisha utajiri au kupata pesa nyingi. Yaani ukiziota hizi ndoto, maana yake ni kwamba utakuja kuwa tajiri au utakuja kupata pesa nyingi hivi karibuni. Na pia nitagusia ndoto ambazo zinaashiria kupoteza pesa. Na katika haya yote nitakwambia nini unatakiwa kufanya baada ya kuota ndoto hizi nitakazokuelezea siku ya leo. Jambo ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba ulimwengu huwa hauachi kukuonesha ishara mpaka wewe utakaposhtuka au utakapochukua hatua juu ya hiyo ishara. Na ndio maana kuna watu huwa wanasema huwa naota ndoto hii mara kwa mara inajirudia, au hii ndoto naiota mara ya tatu sasa inajirudia. Hiyo ni namna ya ulimwengu inajaribu kuwasiliana na wewe, inajaribu kukujulisha kwamba kuna kitu fulani inatakiwa pay attention. Na nikwambie tu, hiyo ndoto haitaacha kujitokeza kama hautashtuka au hautachukua hatua kuhusiana na ishara hiyo. Kwa hiyo ulimwengu utaendelea kukuonyesha ishara kila siku kila siku mpaka pale ambapo wewe utaanza kujitambua na kuwa aware. Sasa katika hizi ndoto ambazo nitakwenda kukutajia siku ya leo, kama uliwahi kuota mara moja, mara mbili, mara tatu au zinajirudia mara kwa mara katika maisha yako, inawezekana huu ni ujumbe wako kutoka kwa ulimwengu. Ulimwengu unataka kuzungumza na wewe, kaa tayari kusikiliza. Naomba tu uwe makini katika kuzielewa na kuzitafsiri hizi ishara. Hata wewe unao uwezo wa kutafsiri ndoto unazoota. Kwa hiyo nakuomba unitegee sikio lako vizuri kabisa. Ndoto ya kwanza kabisa ni ndoto ya maji. Yaani namaanisha kuona maji katika ndoto. Maji haya ya kawaida inaweza ikawa ni maji ya mvua, maji ya mto, maji ya bahari au ya kisima. Maji huwa yana connection kubwa sana na pesa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sifa za pesa huwa zinafanana moja kwa moja na sifa za maji. Maji huwa yana sifa ya kutiririka kwa kufuata mkondo. Vivyo hivyo katika pesa. Kama una bahati ya pesa, yani bahati ya pesa iko upande wako, basi pesa zitaflow kuja kwako. Yani zitafuata ule mkondo wa kuja kwako. Na pia maji usipoyashika kwa uangalifu, let's say umeshika maji kwenye bakuli yakamwagika, huwa hayazoleki. Vivyo hivyo katika pesa. Pesa usipozitunza vizuri, usipokuwa na matumizi mazuri ya pesa, zikipotea huwa zimepotea, huwa hazirudi tena. Sasa kama katika ndoto yako umeota ukaona maji, maji ya aina yoyote ile, kwa mfano umeota mvua kubwa inanyesha, au umeota mto unatiririsha maji mengi sana, au umeota maji ya bahari, hiyo ni ishara ya kwamba pesa zitaanza kutiririka muda si mrefu katika maisha yako. Na katika kutafsiri hizi ndoto huwa tunaangalia ishara. Watu wengi huwa wanachanganya. Katika ndoto usipende kuangalia tukio zima lilivyotokea. Kwa mfano unaweza ukawa umeota upo na ndugu zako au upo na marafiki zako wa zamani, mnavuka mto au mnacheza kwenye maji ya mvua. Sasa yale matendo mliokuwa mnayafanya wewe usiyazingatie. Angalia ishara. Huwa tunaangalia ishara pamoja na hisia. Yaani katika hiyo ndoto yako vitu gani vilionekana? Hasa kitu kimojawapo ni maji. Kwa hiyo katika mambo yote ambayo yametokea, ukipata hii ishara ya maji, maji ya aina yoyote ile, basi tambua kwamba hiyo ni ishara ya pesa. Bahati ya pesa itaanza kukufuata muda si mrefu katika maisha yako. Na pia katika ishara hii hii ya maji, katika hayo maji utakayoota, aidha ya kisima, ya mto au ya bahari, ukiota wewe mwenyewe ndo unaogelea kwenye hayo maji, hiyo pia ni ishara nzuri ya bahati nzuri katika pesa na utajiri. Ndoto nyingine ni ndoto inayohusisha rangi nyeupe. Rangi nyeupe huwa inahusiana na amani pamoja na utajiri. Kwa hiyo ukiona rangi nyeupe katika ndoto yako, kwa mfano maua meupe, nguo nyeupe, mlima ambao umefunikwa na snow au tunasema theluji nyeupe, hiyo yote ni ishara kwamba bahati ya pesa itaanza kukufuata muda si mrefu. Sasa hii rangi nyeupe unaweza kuiona katika namna tofauti tofauti. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika kuitafsiri hii ishara. Kwa mfano, unaweza ukaota unachuma maua meupe au umepewa zawadi ya maua meupe na mtu mwingine, au wewe mwenyewe umevaa nguo nyeupe, upo mahali fulani. Yaani kitu kikubwa hapa huwa tunaangalia ni ishara. Unaweza ukawa unafanya vitu vingi sana katika hiyo ndoto, lakini angalia kuna vitu gani ulikuwa unaviona. Umeona rangi nyeupe katika ndoto yako? Je, ulikuwa umevaa mavazi gani? Katika vitu ambavyo ulikuwa umevishika vina rangi gani? Hivyo ndivyo vitu ambavyo tunaviangalia. Unaweza ukaota umevaa bangili nyeupe mkononi au umevaa viatu vyenye rangi nyeupe. Hizo zote ni ishara ambazo unatakiwa kuzizingatia. Ndoto nyingine ni ndoto za wanyama. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama ukiota kuhusiana na wanyama, aidha upo mbugani au umevamiwa na mnyama fulani ndani ya nyumba yako, pay attention katika hiyo ndoto. Wanyama huwa wanabeba ishara ya kipekee sana katika ndoto. Kwa mfano, ukiota kuhusiana na tembo, ng'ombe, farasi, nyati, nge, nyangumi, nyoka mweupe, nyani pamoja na kobe, hao wote huwa wanaashiria kwamba hapo mbele maisha yako yatakuja kuwa mazuri sana katika upande wa kiuchumi. Na pia kuna baadhi ya wanyama ukiota wameingia ndani kwako na hawajakujeruhi wala hawajasababisha madhara yoyote, hiyo ni ishara kwamba utakuja kupata mafanikio makubwa sana hapo baadaye. Wanyama hao ni simba pamoja na chui. Hawa wanyama ukiota wameingia ndani ya nyumba yako kwa namna yoyote ile, lakini hawajakudhuru, hawajakutisha na hawajasababisha madhara ya aina yoyote ile, hiyo ni ishara ya kwamba hapo mbele tarajia mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Akaunti zako za benki hazitakaukiwa pesa, ndani mwako hakutaishiwa pesa. Yaani kiufupi utajiri unakunyemelea katika maisha yako ya baadaye. Kama kuna mipango yako ya pesa unaipanga kwa sasa na ulikuwa na mashaka labda hivi nitakuja kufanikiwa kweli au huu mradi utakuja kufanikiwa kweli, ukiota hii ndoto kuwa na amani, amini kwamba huko mbele mambo yatakuja kuwa ni mazuri sana. Ndoto nyingine ni ndoto kuhusiana na matunda. Yes, haya haya matunda ya kawaida. Kama katika ndoto yako ukaona matunda, kwa mfano machungwa, maembe, maepo, yani matunda ya aina yoyote ile, hiyo ni ishara ya kwamba hivi karibuni utapokea kiasi kingi sana cha pesa. Na wingi wa matunda unadetermine kiasi cha pesa ambacho utakuja kupokea. Kwa mfano kama umeota unatembea ukakutana na mti, let's say mti wa machungwa, umejaa machungwa mengi mengi mengi, mengine yamedondoka mpaka chini, hiyo ni ishara kwamba utakuja kupata pesa nyingi kupitiliza. Lakini kama ukiota umepewa na mtu chungwa moja au machungwa mawili, hiyo ni ishara kwamba unaweza kuja kuokota pesa au unaweza kuja kupewa kiasi fulani cha pesa na mtu, kiasi kidogo tu. Kwa hiyo basi, katika ndoto zako unazoziota, haijalishi ulikuwa unafanya nini. Mwingine anaweza akaota labda ameenda sokoni kununua matunda, kanunua matunda mengi sana. Mtu mwingine anaweza akaota ameokota matunda mengi chini ya mti. Mtu mwingine anaweza akaota anapewa matunda. Hizo zote ni ishara ya kwamba utakuja kupokea pesa nyingi hivi karibuni. Kwa hiyo kikubwa wewe angalia ishara. Je, umeona matunda? Kama umeyaona, basi ishara ya utajiri imeonekana katika maisha yako. Na pia kama ukiota chombo cha thamani, Kinajazwa maji au tayari kimeshajazwa maji mpaka kinafurika, hiyo ni ishara ya utajiri pamoja na bahati nzuri maishani mwako. Chombo cha thamani ni kama vile bakuli ya udongo, bakuli ya kioo, bakuli ya dhahabu au bakuli ya silver. Ukiota vyombo hivyo vimejazwa maji au vinajazwa maji mpaka vinafurika, tambua kwamba hivi karibuni utabarikiwa na pesa nyingi sana maishani mwako. Ndoto nyingine ni ndoto kuhusiana na pesa. Hapa huwa kuna utata mwingi sana. Watu wengi huwa wanaamini kwamba ukiota unaokota hela, basi hiyo ni ishara ya utajiri. Au ukiota umepewa pesa nyingi, hiyo ni ishara kwamba utakuja kuwa tajiri. Sasa mimi leo nakwambia hapana. Ishara ya utajiri huwa haiishii hapo. Huwa tunaangalia baada ya kuokota hizo pesa au baada ya kupewa hizo pesa nini kiliendelea. Kwa hiyo kama umeota unaokota pesa, umepewa pesa au umejikuta tu unazo pesa mkononi, je, hizo pesa ulizifanya nini katika hiyo ndoto? Kama katika ndoto umeota unahifadhi pesa, yani umepewa pesa na mtu alafu unazihifadhi kwenye mfuko, unazihifadhi kwenye drawer, chini ya godoro, popote pale, basi hiyo ni ishara ya utajiri. Lakini kama ukiota ndoto unaokota pesa, unaokota pesa alafu baada ya hapo haujajua nini kiliendelea, yani haujajua kama hizo pesa ulizihifadhi au uligawa au zilikuja kupotea, hiyo sio ishara ya utajiri. Na pia kama ukiota una pesa nyingi halafu unagawa, unawapa watu au unafanya matumizi ya kutoa pesa, hiyo ni ishara ya kuja kupoteza au ishara ya umaskini. Kwa hiyo inatakiwa uikatae hiyo ndoto. Zipo mbinu za kukubali ndoto, yani kuifanya, kuikaribisha itokee katika maisha yako, na pia zipo mbinu za kukataa ndoto, yani unaikataa isije kutokea katika maisha yako. Nitakuja kuwafundisha mwisho wa video hii, hivyo naomba unisikilize vizuri sana. Kwa hiyo ukiota unahifadhi pesa aidha mfukoni mwako au ndani kwako, popote pale, hiyo ni ishara kwamba utakuja kupata pesa nyingi sana, utajiri utakufuata na bahati ya pesa itakuwa upande wako. Ndoto nyingine ni ndoto inayohusiana na maua. Hapa namaanisha maua ya rangi yoyote ile, ili mradi yawe ni maua ambayo yanavutia na yanapendeza. Katika ndoto yako ukiona maua, hiyo ni ishara kwamba ulimwengu unakuambia fungua milango yako, uwe tayari kukaribisha bahati ya pesa. Unaweza ukaota upo kwenye bustani nzuri ya maua, unachuma maua, mtu anakupa maua mazuri ya kupendeza, au upo sokoni au supermarket ukaona maua mazuri. Yaani haijalishi ulikuwa unafanya nini, lakini kama katika ndoto yako ukaona maua, tambua kwamba hiyo ni ishara nzuri kutoka kwa ulimwengu. Ndoto nyingine ni ndoto ya kupaa. Hii ni moja kati ya ndoto ambayo huwa inawatokea watu wengi sana, na watu wengi wamekuwa na tafsiri tofauti tofauti, lakini leo nataka nikuweke sawa kuhusiana na ndoto hii. Kupaa katika ndoto kupo kwa aina nyingi, lakini kupaa kunakomaanisha mafanikio, yani utapokea mafanikio maishani mwako, kupo kama hivi. Kama unaota unapaa katika mazingira ya nyumbani kwenu au katika mazingira ya mtaani kwenu, na wakati wa kupaa unakuwa unajisikia vizuri, yani unaburudika, unajisikia kabisa you are flying. Na angalia pia wakati wa kutua, kama utatua vizuri bila kuumia, yani taratibu kabisa, basi tambua kwamba hiyo ni ishara ya mafanikio. Au katika jambo lolote lile ambalo ulikuwa unalifanya, aidha kama umefungua biashara au kama wewe ni mwanafunzi umefanya mitihani, sasa una wasiwasi, hivi nitafaulu kweli? Basi tambua kwamba utafaulu, yani utafanikiwa katika jambo unalolifanya. Na pia kama kuna dili ulikuwa unalisikilizia, labda umetuma maombi ya kazi sehemu, sasa una wasiwasi, nitafanikiwa kweli? Ukiota ndoto hiyo, hiyo ni ishara ya kwamba andika 100 chini ya 100, utafanikiwa, na kama ni dili la kazi utapata.
Na pia kupaa kwa aina nyingine, kama umeota unafukuzwa na adui, yaani unafukuzwa na mtu ambaye ni adui yako, halafu katika kukimbia ghafla ukajikuta unapaa angani na ukawa unajisikia vizuri kabisa, na wakati wa kupaa unajikuta umemshinda yule adui yako. Hiyo ni ishara ya kwamba utakuja kufanikiwa hapo mbele katika maisha yako. Lakini kama ukiota unapaa halafu wakati wa kutua unatua vibaya, na hata wakati ukiwa unapaa pia unakuwa na hofu, wasiwasi kwamba nitaumia, what if nikidondoka. Halafu wakati wa kutua ukatua yani kwa nguvu katika staili ambayo unaweza kuumia. Halafu kabla hujafika chini unajikuta unashtuka usingizini ukiwa na hofu kubwa sana. Hiyo sio ndoto inayoashiria utajiri wala mafanikio. Hiyo ni ndoto mbaya. Kuna kitu kibaya kinaweza kuja kutokea katika maisha yako. Either kuna adui anataka kuja kukushambulia au kuna hasara kubwa utakuja kuipata ambayo itapelekea anguko lako kubwa sana la kipesa. Kwa hiyo ndoto kama hizo unatakiwa kuzikataa. Unazikataa vipi? Endelea kunisikiliza, nitawaelekeza kila kitu. Na pia kama ukiota kuhusiana na nafaka, yaani nafaka ya aina yoyote ile, inaweza ikawa ni mpunga, mahindi, ngano, uwele, yani chochote kile kinachohusiana na nafaka, hiyo ni ishara kwamba baraka inabisha hodi maishani mwako. Baraka hii ni baraka ya pesa. Kwa hiyo katika ndoto yako unatakiwa kuwa makini, angalia umeona nini. Kama uliona shamba la mahindi, shamba la mpunga au shamba la mtama, hiyo yote ni ishara ya kwamba baraka za pesa zinabisha hodi katika maisha yako. Hivyo kaa tayari kwa ajili ya kuzipokea. Ndoto nyingine ni ndoto kuhusiana na nyuki. Huyu nyuki nilishamzungumzia sana, hasa katika ile video inayohusiana na wadudu wanaoleta utajiri ndani ya nyumba yako. Sasa leo tupo katika ndoto. Huyu nyuki huwa anaingia kote kote. Ukimwona nyuki ndani ya nyumba yako katika uhalisia, hiyo ni ishara ya utajiri. Lakini pia nyuki ukimwona katika ndoto, hiyo pia ni ishara ya utajiri. Na katika ndoto si lazima umuone akiwa ndani ya nyumba yako, yani popote pale. Aidha umeona kundi la nyuki au umemwona nyuki mmoja, wawili, watatu, hiyo yote ni ishara ya utajiri. Sote tunajua kwamba nyuki anatengeneza kitu kitamu sana, asali. Asali ni tamu sana na watu wengi huwa wanaipenda. Sasa asali kiroho huwa inavutia pesa, inavutia kitu kitamu maishani mwetu ambayo ni pesa. Sasa unapomuota nyuki, nyuki ndiye mtengenezaji wa asali. Hiyo ni ishara kwamba utakuja kujitengenezea pesa nyingi sana maishani mwako. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi tambua kwamba biashara yako itaanza kukulipa na pesa zitaanza kutiririka kwako kama maji. Pia zipo ndoto ambazo ukiziota zinaashiria umaskini, kupoteza pesa na bahati mbaya katika pesa. Ni vizuri pia hizo ndoto zijue na kamwe hutakiwi kuzipuuza. Ukiota umepoteza kitu chako cha thamani, hiyo si ishara nzuri. Unatakiwa upay attention sana katika ndoto hiyo. Kwa mfano, unaweza ukawa umeota umepoteza hereni, mkufu au bangili, au umeibiwa simu, umeibiwa pesa. Hizo zote si ishara nzuri. Ndoto hizi zote huwa zinaashiria kwamba hali ngumu itakujia muda si mrefu, au utajikuta unapoteza kiasi kingi sana cha pesa maishani mwako na ikakupelekea kuwa katika hali ya umaskini. Kwa hiyo ndoto kama hizi unatakiwa uzikatae kwa nguvu zote. Na pia ndoto zote zinazohusiana na matatizo ya tumbo, yaani umeota unaumwa tumbo, haijalishi ni tumbo la aina gani, labda tumbo la kuharisha au tumbo limejaa gesi au tumbo linasumbua sumbua, yaani shida shida zinazohusiana na tumbo, hiyo sio ndoto nzuri, unatakiwa kuikataa. Ndoto hiyo inatoa ishara ya kwamba utakuja kupata upotevu mkubwa sana wa pesa au utakuja kupata matatizo ya kiuchumi. Pia kama ukiota leakage, yani kuvuja kwa bomba sehemu yoyote ile ndani ya nyumba yako, labda koki inaanza kuvujisha maji au kuna sehemu ya bomba lako la maji imepasuka inavujisha maji, Ukiota hivyo katika ndoto, hiyo ni ishara ya upotevu wa pesa katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto kama hiyo sio nzuri kabisa na unatakiwa kuikataa. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Hizi ndoto zote nilizokuelezea, kuanzia ndoto zinazoashiria utajiri na ndoto zinazoashiria umaskini, haziwezi kutokea au haziwezi kuepushwa kama wewe utatulia tu kama gogo au kama golikipa kwamba nasubiri ije itokee maishani mwangu. Kuna jitihada unatakiwa kuzifanya. Nilishawahi kufundisha kuhusiana na somo la kuamka usiku saa 9, kuanzia saa 9:20
Mpaka saa 9:40.
Nilisema hivi, unaposhtuka ndani ya muda huo hapo, huo ni muda wa kuamka na kutafakari. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kutafakari ni ndoto ulizoota. Kama kuna ndoto yoyote ile umeota, inatakiwa uitafakari. Ukikuta kati ya ndoto ambazo umeota kuna ishara mojawapo ambazo nimezitaja katika video hii, basi kama ni ndoto inayoashiria utajiri, inatakiwa uikubali kwa kujitamkia maneno mazuri na kukaribisha baraka maishani mwako. Na kama ni ndoto ambayo inaashiria umaskini au kitu kibaya maishani mwako, basi inatakiwa uikatae hiyo ndoto. Tambua kwamba ndani ya muda huo milango ya kiroho huwa inakuwa wazi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kufanya meditation, na meditation yako au maneno yako yoyote yale yanakuwa na nguvu kubwa mno katika ulimwengu wa kiroho. Ndoto nzuri unatakiwa uikubali kwa kukiri na kinywa chako, na ndoto mbaya pia unatakiwa kuikataa kwa kutumia kinywa chako. Sasa shida huwa inakuja hivi, watu wengi hawajui ishara za ndoto, hawajui namna ya kutafsiri ishara za ndoto. Watu wengi huwa wanaletewa ishara nyingi sana katika ndoto, lakini mwisho wa siku wanaishia tu kuishangaa ndoto. Unakuta mtu ameota ndoto, badala ya kuitafakari na kuelewa hii ndoto ilikuwa na maana gani, anaipuuza na kuishia tu kuishangaa na kusema ah, hiyo ni ndoto tu. Lakini kumbe kuna kitu alikuwa anaambiwa. Light kama angeshtuka mapema, angeweza kuzuia au angeweza kuruhusu hicho kitu kije kutokea maishani mwake. Sasa leo hii ninakusisitiza tena, huu muda wa kuanzia
Saa 9:20 mpaka saa 9:40 usiku.
utakaposhtuka, hebu kaa chini, tafakari. Ni ndoto gani umeota? Ni vitu gani umeviona katika ndoto? Ukiona ishara yoyote ile ambayo unaielewa, basi fanya jambo la kukubali au kukataa. Itakusaidia sana katika maisha yako. Pia kuna baadhi ya ndoto haziwezi kutimia katika maisha yako kama nyota yako ina shida. Hivyo kama hujasafisha nyota yako muda mrefu au hujawahi kuisafisha, utakapoota ndoto zinazoashiria labda utajiri au umaskini, hakikisha kitu cha kwanza kabisa unasafisha nyota yako. Kusafisha nyota yako kutapelekea uwe na uwezo mkubwa zaidi wa kuvutia vitu vizuri maishani mwako. Lakini kama nyota yako ni chafu, utakuwa unazuia vitu vizuri visiweze kutokea maishani mwako, na muda huo huo utakuwa unaruhusu vitu vibaya viweze kuingia katika maisha yako kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo zoezi la kusafisha nyota ni muhimu sana kuliko ambavyo unafikiria. Mbinu za kusafisha nyota nimeshafundisha, zipo nyingi sana. Unaweza kusearch katika video zangu za nyuma, utachagua mbinu inayokufaa, na pia ni muhimu kuishi kulingana na kanuni za kiulimwengu. Hili somo nilishalifundisha kwa kirefu sana katika somo lenye heading ya siri za ulimwengu. Wewe tafuta somo lililoandikwa siri za ulimwengu, utajifunza mambo mengi sana. Naomba utambue hujaja hapa kwa bahati mbaya. Umekuja hapa kwa kusudi maalum. Kuna kitu ulimwengu unataka ukipate, na ninaamini kwa kupitia video hii umepata kitu fulani. Ndoto bado zipo nyingi sana, yaani hapa ni kama introduction. Sasa ili somo linalofuata lisikupite, make sure una subscribe na kubonyeza kengele ya notification ili pale tu ninapotoa video uwe unakuwa wa kwanza kuipata. Uwe na wakati mwema.